Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, karibu sana mtazamaji wa MCL Digital, habari yako na hujambo? Naamini umekuwa na mapumziko mazuri ya weekend na tunakutana tena kwenye wiki nyingine ya mishemishe na shughuli mbalimbali. Hii hapa ni Disemba 3 mwaka 2018. Naitwa David Moses, tunakutana kwenye MCL Magazetini na magazeti matatu kutoka hapa Mwananchi Communications Limited, gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti, na kujuza tu vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele kwenye magazeti haya siku hii ya leo, na wewe utakapopata magazeti haya ni vichwa gani vya habari vikubwa utakavyokutana navyo kwenye magazeti haya. Naanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi, kichwa cha habari kikubwa utakachokutana nacho kinasema Magufuli amtaja Lowassa shida ya maji Monduli. Utaupata undani wa habari hii kutoka kwenye gazeti la Mwananchi juu ya Lowassa kutajwa na Mheshimiwa Rais kuhusiana na shida ya maji Monduli. Lakini habari nyingine inasema mvutano Membe na Dr. Bashiru waibua mjadala. Mvutano huu ukoje? Mvutano huu ni upi? Ili uelewe zaidi undani wa hii habari, basi Mwananchi itakufaa asubuhi hii. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni swali, hifadhi ya jamii ni nini? Nikikuuliza mtazamaji hapo hivi, hifadhi ya jamii ni nini? Na nikuulize tu, hifadhi ya jamii inafanyaje kazi? Basi hili swali utalipata majibu yake, utapata majibu yake ndani ya gazeti la Mwananchi. Ni kwa ufupi tu, kwa muktasari tu. Lakini tukihamia kwenye gazeti la Thecitizen, gazeti hili linalonakiliwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen inasema serikali yafanya mazungumzo na kampuni ya Equinor ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Statoil ya Norway kwa ajili ya kuchakata gesi asilia. Taarifa hii imekaaje? Habari hii imekaaje? Basi Mwananchi The Citizen itakujuza vizuri kuhusiana na taarifa hii hapa. Lakini Rais Magufuli awashukia TRA kuhusu ukadiriaji wa kodi. Hiyo ni habari ama kichwa cha habari kingine kwenye Thecitizen. Lakini Thecitizen pia inakuja na uchambuzi ama taarifa hii inasema package iliyoshiba kuhusiana na msiba wa George Bush. Basi Thecitizen itakujuza vizuri kuhusiana na taarifa hii hapa. Popote michezo na burudani ni muhimu sana. Basi Mwananchi Communications Limited hatukuachi mbali, Mwanaspoti ipo, gazeti linaloongoza nchini. Basi Mwanaspoti kiburudani na kimichezo zaidi, Mwanaspoti inasema ajibu makambo mtegoni. Ajibu makambo mtegoni kivipi na kwa namna gani? Basi Mwanaspoti itakujuza vizuri. Lakini Kagere Bocco wajazwa noti kivipi? Basi Mwanaspoti itakuja na habari hizi kwa undani zaidi. Habari nyingine, kichwa cha habari kingine kwenye Mwanaspoti kinasema Okwi kutimka Msimbazi. Washabiki wa Msimbazi, mkitaka kupata undani wa habari hii, na wewe mshabiki wa michezo au mfuatiliaji wa habari za michezo, unaweza kupata undani wa habari hii kupitia Mwanaspoti. Mwanaspoti pia kimataifa zaidi. Kuna habari na kimataifa zaidi utapata matokeo ya ligi kuu ya Uingereza. Lakini pia kwenye Mwanaspoti Jumatatu hii usisahau kujisomea kijarida kizuri kiitwacho Nje ya Bongo. Kwa muktasari tu, hivyo ni vichwa vya habari ambavyo tutakutana navyo kwenye magazeti yetu matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitaka kufuatilia mwendelezo wa habari hizi, tuna mitandao ya kijamii. Kila gazeti lina mitandao ya kijamii, kila gazeti lina tovuti zake. Ukitembelea tovuti za magazeti haya na mitandao yake ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, unaweza ukajipatia nafasi ya kuweza kusoma habari hizi na kupata mwendelezo wa habari hizi kwa usahihi kabisa. Kituo unachokitazama ni MCL Digital. Ukisubscribe pia utakuwa umejisogeza miongoni mwa watu wengi sana ambao wamejisogeza karibu yetu ili kuweza kupata habari kwa wakati na kwa usahihi zaidi. Ni Jumatatu, ni asubuhi, nikutakia asubuhi njema, nikutakia siku njema. Ni mwanzo wa wiki pia, nikutakia majukumu mema mwanzo wa wiki hii. Naitwa David Moses, ni MCL Digital.